Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum ya ikhwani fillah? Na ndugu zanguni katika imani, naona group ili group sielewi mwelekeo wake. Naona zinatumwa video za mashekh wa kisufi, zinatumwa audio za mashekh wa kikhulafi, na wadhalika lastu, na hilo sio katika misingi ya dawa salafia. Sasa sijajua hili grupu au hii Salafi community makusudio yake ni nini? Hebu kwa mwenye kufahamu jamani anijuze. Barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ikhwani fillah, ya ikhwani fillah. Naam, hili grupu bana, kama unavyoona ni la masalafi, lakini ukiona imetumwa video ya masufi ukute hapo kuna mjadala unaendelea bana, hawa majamaa wamezidi, ayangalieni hiyo, alafu kisha ima ifutwe au waifanyie namna nyingine, yani ni kutolea ushahidi tu, lakini sio kwamba inatumwa kwa lengo la taladhudhi kwamba watu wapate ladha kupitia wale masufi kadha na kadha. Haipo, hatupo hivyo, bali humu kuna mashekhe zetu maustadha kina Ustadh Hassan Jamada, Abdul Karim Urasa na wengine kina Sheikh Khalfan Mahaba. Kwa hiyo alhamdulillah, misingi ya dawa salafia inafahamika alhamdulillah. Kwa hiyo ukiona imetumwa ni kwa lengo tu la kukebehi na kukejeli na kutolea ushahidi ili watu wawaone masufi walivyo wapuuzi wapuuzi, kisha ndo maana nyingine zinafutwa. Ndio maana unaona mtu akituma ili atolee ushahidi, ndugu wengine wanafuta, wala hamna kingine kinachoendelea. Barakallahu fik.
Wafika barakallahu ya Sheikh, jazakallahu khaira.
Amina, amina wa iyyak.
Amin. Naam, ya akhana alfadhil. Uhalisia ni kama alivyokujibu ndugu yetu hapo, huyo Abu Abdurrahman wa mwanzo, ni kwamba grupu hii ni ya masalafi walillahi alhamdu, na ukikuta kuna clip labda imetumwa ya masufi au wengineo katika mubtadia, basi ni katika namna tu ya ima kufanyia dhihaka au yani kuonyesha kama ushahidi kwamba jamani, jamaa mbona wamezidi hawa, wamefikia huku bwana. Yaweza ikatumwa clip kwa namna, na mara nyingine huwa tunaenda tunazifuta hizo clip. Lakini pia pamoja na hivyo hatuna kwamba labda mtu anaweza kutuma clip yoyote. Tuna sharti kwamba ukituma hiyo clip ya huyo mubtadi, isiwe klipu hiyo ina kitu katika upotoshaji kwa mtu ami, yani mtu wa kawaida akisikiza pengine ataingiwa na shubha, isiwe hivyo. Yani iwe ni klipu ambayo yale maneno moja kwa moja yanaleta dhihaka, yani yale maneno moja kwa moja msikilizaji akisikiza, hata kama ni sufi mwenyewe, mfano kamsikia shekhe wake, yeye mwenyewe atashangaa, mbona shekhe amfikia hivi? Yani yeye mwenyewe pia ajikute aone yale maajabu ya mashekhe zao namna walipofikia katika maneno yao na kadha hivyo. Kwa ikiwa ile clip ina kitu katika shubha, kwa maana pengine kuna hoja amezisimika huyo sufi ambazo pengine kwa mtu wa kawaida asiyejua huenda zikamtatiza, pia haturuhusu kutuma. Hata kwa namna hiyo pia haturuhusu kutuma. Lakini kama ikiletwa hiyo yani haina isipokuwa tu ni kuleta kichekesho, au nikisema kuleta kichekesho maana yake kwa kichekesho kuonyesha uovu wa bidhaa zao zikofikia, namaanisha hivyo. Au ikawa moja kwa moja hata yule sufi mwenyewe anataka masufi wa kawaida akisikiza jua, mbona shekhe wangu tena kafikia huku, yani katika namna usulubu kama huo. Nadhani hapo utakuwa umeelewa ndugu yetu. Barakallahu fik.
Naam ya Sheikh, mimi nimekufahamu vizuri na nimekupata vizuri sana, lakini ningeomba nikuulize maswali kadhaa, kwa sababu dawa salafia ni dawa ya haki wal iman, na Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha tupite katika manhaji hiyo. Sasa mathalan, mimi nadhani katika grupu au sisi ambao tunajinasibisha na dawa salafia kuna ikhtilaf katika masala. Inawezekana katika masala hayo huyu akapita msimamo huu, huyu akapita msimamo huu. Sasa vipi kwa wale ambao msimamo wao picha ni haram mutlaq, yani moja kwa moja wao picha ni haram msimamo wao, lakini mtu huyo huyo akatuma picha katika grupu aliyakuwa msimamo wake picha ni haram, ili tunaliweka upande gani? Barakallahu fika. Kwa mwenye kufahamu majawabu ya hili atanisaidia ili niondokane na huu ujinga unaonitatiza. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Na sisi tukiwa kama wanafunzi mara nyingi, binafsi mimi na sio mshabiki wa kushabikia mambo, ila napenda kuelewa, sababu ushabiki hauna nafasi kama una elimu, ila ukielewa inakuwa bora zaidi, utakuwa unachagua. Kwa hiyo inshallah Allah kama atakuwafikisha hilo, basi ndugu yangu unitafute hata inbox ili uniweke sawa katika hilo, na sio wewe, kwa mwingine yoyote ambaye, kwa sababu mimi ninachokiona kwenye hili jambo kuna mambo mengi yamezungumzwa, sote ni masalafi. Huyu kazungumza kwa hoja kutetea upande wake na huyu kazungumza kwa hoja kutetea upande wake. Sasa nilichokuwa nakiulizia, kuna watu msimamo wao kama hivyo nilivyozungumza, nasema hilo jambo halifai, lakini wanatuma hizi klipu, ndio nilichokuwa nakikusudia, au kwenye simu zao wana klipu za masheikh ambazo wanaonekana labda kwa video, lakini wao msimamo wao wanasema haifai. Ndio nilichokuwa nakikusudia. Kwa mwenye kufahamu hapo, ndio namuomba biidhnihi jalla jalalu amwafikishe, basi anipe majawabu ili nipate kufahamu vizuri, na mimi huenda nijitoe katika shubha kama huenda nipo kwenye shubha bila kujua, basi inshallah nijichomoe, au kama kuna mwingine pia yupo kama mimi ambaye afahamu naye akaelimika. Barakallahu fikum.